Bwana, leo nina picha moja ni kama zawadi kwako. Zamani wakati utawala wa kikoloni walipokuja Afrika, hawakuiba vitu vyetu tu na kuwapeleka wazee wetu katika utumwa tu peke yake, lakini pia walivunja vunja kabisa misingi ya uimara wa Mwafrika na kuwaaminisha Waafrika kwamba hakuna jambo jema linaweza kuzaliwa Afrika. Wakaiba na siri kubwa kubwa, hata mashujaa wetu wa Kiafrika walifichwa kwa pani, hawakutambulika, ili sisi tunapokuwa tujue kwamba Mwafrika ni mtu dhaifu. Lakini kweli ni kwamba Mwafrika si mtu dhaifu na ni mtu namba moja. Bwana, filamu hii kali kabisa inakuja kutuleta ndani zaidi na inatupa siri moja nzito ambaye hatuifahamu. Najua unamfahamu mtu mmoja maarufu sana, jina lake anaitwa Kristo Yesu.
Before king,
Naam, historia inasema kwamba huyu hakuwa mtu mweupe, badala yake alikuwa ni mtu mweusi kabisa.
world led truth.
Unaona sasa eh? Basi leo nimekuletea filamu moja kali inaitwa Jesus is King. Mwezeo kuona picha za Yesu mweupe, leo nakuletea Yesu mweusi na hii ndio original yake. Huyu hapa ni DJ Murphy, mwanzo mwisho. Picha hii ni full action, mkono mwanzo mwisho. Utajiuliza ilikuwaje? Kazi kwako, angalia hii hapa. Ya, kina nani hao nitakwambia baadaye. Eh bwana. Chomo. Hii ni advertise moja ya sehemu kali katika movie hii. Wanaita Jesus is King, bonge la story like hii movie yaikona ni bonge la movie. Cheki mambo hayo. Aha. Halo. Huyo hapo ndo mfalme Herode. Kwisha. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Hichi hapa. Aha. Ni full action mwanzo mwisho wadade. Cheki mambo hayo. Wanaita Jesus is King. Hili ndo linaitwaga Yusufu, babake na mlezi wa Yesu. Babake mlezi wa Yesu. Alright. Na kuonyesha tu baadhi ya vitu. Aha. Come. Alafu nitakuunganisha story fresh. Chibo. Eh bwana. Eh baba. Bullshit.
We need you, Father.
Mama anasema tunakuhitaji Mungu. Please tusaidie. Safari hii ilikuwa ni safari nzito. Eh bwana, naomba nisikumalizie uhondo. Au sio? Tuanze episode ya kwanza. Hii hapa. Hii ni true story. Hadithi ya kweli kabisa.
Before the king, a world led by desire.
Wanasema kabla kuja kwa mfalme ulimwengu ulikuwa ukiongozwa na tamaa na sio upendo wala kweli.
Was never the end, because a promise remained.
Jambo hili lilikuja kufika mwisho kwa sababu ya ahadi ya Mungu juu ya watu wake. Kwa kinywa cha Isaya alitabiri na kusema atazaliwa mtoto jina lake anaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu, yaani Mungu kuishi ndani ya mwili wa mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu.
But here to overcome it.
Lakini ujio wake haukuwa wa kawaida. Mazingira yalimpinga,
And when the weight of the world
mipaka mbalimbali iliwekwa ya kumzuia Yesu Kristo asizaliwe. Lakini pamoja na yote, Yesu alizaliwa.
stood,
Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa namna hii. Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini bikira huyu Maria alikuwa na mchumba, jina lake alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu aliamua kwa siri kumwacha Mariam baada ya kumwona ni mjamzito. Hii ni baada ya kumposa. Alipojua ni mjamzito akaamua kumwacha bila kujua kwamba mimba ile haikuwa ya mtu yote isipokuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Najaribu kupa baadhi ya vipande vya msingi ili tunapoingia ndani zaidi Unielewe kiupana zaidi. Uko na mwenyeji wa hizi kazi toka zamani. Niite DJ Murphy the Real Voice. Hebu tuanze kwenye ndoto ya Yusufu kama Biblia inavyosema kwamba Yusufu alipodhamiria kumwacha kwa kimya kimya, alitokewa na malaika kwa njia ya ndoto. Ndoto ya Yusufu ilikuwa hivi, kana kwamba alikuwa anatengeneza tengeneza wanyama wake.
Out. Have time for riddles.
Alisikia sauti ya mzee mmoja akimshauri kurudiana na Mariamu.
I trusted her.
Anasema nilimwamini,
I gave her everything.
nikampa kila kitu, nikatoa na posa,
Now everyone will look at me like a fool.
lakini sasa kila mtu anaona mimi mpuuzi. Mwanamke amebeba mimba sijui ni ya nani.
You can't deny what you feel for the woman.
Akaambia huwezi kana kile ambacho unakihisi kwa ajili ya mwanamke huyu. Kweli ni kwamba unampenda,
The baby is not mine.
ni kweli, lakini mtoto si wangu.
Were. It's impossible.
Siwezi kulea mtoto ambaye si wangu, aibu kiume.
Than the fear around them. I'm asking you to
Nataka nikuulize, kama bado unampenda Mariam, basi inawezekana kuendelea kuwa naye, la sivyo utajitesa.
not come as a king. Love the child as he
Nataka umpende mtoto kama kingine, kwa sababu kila mtoto kuliko chochote, kwa sababu huyu mtoto, kila mtoto ajapo duniani kabeba kitu kizito, na mtoto huyu hajaja kwa uwezo wa mwanadamu, bali kwa Roho Mtakatifu. Usimwache Mariam. Alimwelewa, na hakuwa mzee, bali alikuwa ni malaika Gabrieli, na aliondoka. Basi wakati ule Yusufu aliamua kufanya maamuzi mapya. Ilibidi amfuate Mariamu na kumwambia, Mariamu, nisamehe,
and I love this child.
nitakupenda na huyu mtoto ninampenda na nimekubali nitakuwa baba yake.
And
Akamba ni kwa nini sasa?
not from what you
Siku kadhaa zilizopita ni kama ulikata mawasiliano na mimi, na pamoja na kwamba nilikueleza ukweli wote.
Prayed for love and our Father sent me you.
Anasema nilijiwa na maono na malaika akanielekeza kila kitu kama ambavyo uliambiwa wewe, nami nimekubali kubeba jukumu la kuitwa baba wa mtoto.
Prayers. What changed your mind, my love?
A dream
Kilichobadilisha mawazo yangu ni dream, ndoto, na Mungu alisema nami katika ndoto.
must raise God's
Kwa sababu hiyo nitakupenda, nitampenda mtoto, nitakaa na wewe.
love and
Alikuwepo mfalme kipindi hicho anaitwa Herode. Alikuwa ni mfalme katili sana. Hapa sasa niko Herode. Ili wapo Herode letu baba. Cheki yo tumbo mzee, kama bendi ya shule ya msingi. King Herode. Aha. Ile hapa babula baba. Hizi ndo picha za Kiafrika bana. Hawarembi.
If I feel
Kaambia mpuzi na kubembeleza, unataka nikubembeleze mpaka saa ngapi ndo unipe nachotaka? Eh? Hapa sio ulikuwa anafanya nini na mwanamke huko? Anaona mwanamke anamcheleweshea, takumua. Kamanda mkuu anambia hapana mzee.
my king, General,
Mfalme wangu. Ambaye wewe dogo.
you are needed in the
Anasema unahitajika mahali fulani, kuna jambo la kutatua mfalme. Tafadhali.
next time you get in the way
Yaani wakati mwingine ukinikuta nafanya shughuli nzito kama hizo, ukisogea naweza kukata shingo. Umesikia mjomba?
yard. Understand, cousin?
Umeelewa mjomba?
Understood, my
Ndio, huyu ni mkuu wa majeshi, alafu ni mjomba wake, mtoto wa dadake. Kama ni kweli mfalme. Wafanyakazi wote wanakimbia, wanaogopa. Alikuwa na watoto wake wawili wa kiume, nao wanamuona kama baba katili. Lakini baba anawaambia, wanangu sikilizeni.
sons.
Wanangu, samahani kwa jinsi nimeonyesha jinsi nilivyo, lakini nataka niombe, hivi ndivyo ambavyo mfalme anaweza kutawala.
Excuse my behavior. Is a
There is no way out. Hakuna njia nyingine ya mfalme kutawala isipokuwa kuwatia watu hofu. Sasa usiogope.
Joseph.
Basi Yusufu baada ya kulikubali hili, ilibidi sasa awashirikishe pia ndugu zake katika hili.
I'm here. Right now, it's just us.
Na wakati wote zile siku zilikuwa zimekaribia za Mariamu kujifungua.
Thank you, my brothers.
Ndugu zake walimjia kama, jamani, nashukuru sana ndugu zanguni kwa kunielewa, kwa sababu huo ndio ukweli. Lakini pia Yusufu alikuwa na dadake mwingine. Dada naye aliambiwa vile vile. Ingawa hii hadithi Biblia tuelezi kwamba ndugu zake na Yusufu waliambiwa vipi, lakini ukweli ni kwamba dada yake anasema na mimi pia nilitokewa na malaika na akanieleza kwamba maamuzi ambayo Yusufu utakayochukua tusikulaumu.
We brought food!
Basi hao ndugu zake wengine wameleta maziwa, chakula na nini, wakamuunga mkono na kumpa sapoti kubwa na kumpenda Mariamu katika hali zote. Kwa Yesu akahesabika kuwa ukoo wa Yusufu, mbari ya Daudi. Huyu dada anasema mimi nilikuwa katika majira fulani nafua, ndipo ambapo wakati nimeyashika yale maji nikasikia nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani nilihisi mwili wangu, moyo umepata amani, halafu nikawa nasikia kama machozi wakati natazama yale maji. Malaika akanitokea kwenye maji yale na akanipa amani kuhusu wewe kumwoa mwanamke ambaye tayari ana mimba tusiyojua ni ya nani.
Yes.
Akamba ndio,
He has spoken to me in my dreams.
hata mimi aliongea na mimi katika ndoto.
We can use all the help coming our way. Thank you, Zelemoi.
Asante dada Zelemai. Kwa hilo likaisha katika pande zote za ndugu, wakawa wameelewa na Yusufu akawa amepata amani kuendelea kuishi na Mariamu bila tabu. Zile siku zilikaribia, na ile siku ilikuwa ni siku ya safari, pale ambapo tangazo lilikuwa limetolewa na Kaisaria kwamba watu wote watarudi katika nyumba zao ili kwenda kuhesabiwa. Ilikuwa ni sensa. Kwa lazima uende.
God chose to arrive small.
Haikuwa na excuse yote, jalishi mwanamke ni mjamzito. Maamuzi yalishatolewa, lazima iwe hivyo. Kwa katika safari ndipo kikatokea cha kutokea katika eneo hilo, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana.
In the soil inside a woman. A quiet place between breath.
Baraka za Bwana zikashuka na Yesu Kristo alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Yesu alikuwa black.
The world changes
Kuzaliwa kwake kulibadilisha ulimwengu
forever.
kabisa.
Thank you, God.
Maria alisema asante Mungu, maana sasa nitaitwa mbarikiwa kuliko wanawake wote. Naam, kitabu cha Mathayo 1:21 inasema utampata mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Huyu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Dhambi ni nini? Dhambi ni fumbo. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuwa na amani. Dhambi ni wivu. Dhambi ni hasira. Dhambi ni uchungu. Naam, mamajusi wa mashariki, wasoma nyota maalum kabisa.
Words wasn't
Hawa walikuwa wametengwa kabisa kujua nyota, waliona nyota iking'aa sana, wakasema hapana.
by the
Yaani hawa mamajusi ni watu wa ulimwengu wa roho ambao ni kitengo maalum cha kujua mfalme nani anazaliwa lini na itakuwaje.
God
Bethlehemu ya Uyahudi wanaona kwamba kuna nyota, manake kuna mtoto anazaliwa. Waligundua kwamba kuna mfalme pale anaitwa Herode. Bila shaka mtoto huyu atazaliwa katika nyumba ya Herode, maana Herode ni mfalme. Kwa wakaja kwa Herode ili kumuona huyo mtoto, maana ashazaliwa. Kwa sababu Herode ndo alikuwa shina la ufalme.
not comfort.
Wao mamajusi walikuwa watatu na walijieleza.
We move clean. Bring
Walibeba manemane, uvumba, fedha, dhahabu na vitu vya thamani kuja kumlaki mtoto mwenye nyota kali.
demand
Nyota inazungumza utawala, kwamba huyu ni mfalme mwenye nguvu sana, amezaliwa katika mji wa Herode, na katika kwa Herode katika mji huo basi kuna shangwe.
our
So walikuja kama wageni na walikaribishwa vizuri sana na kamanda mkuu,
We have endured weeks of travel, bringing with us
na ilikuwa ni safari ya wiki kadhaa. Walifika katika nyumba ya Herode, lakini hapakuwa na ishara yoyote ya kwamba Herode amepata mtoto mpya. Kumbe Herode naye hakuwa na hizo taarifa.
and forgive me, it seems I made a mistake.
Tusamee mfalme, huenda tumefanya makosa, tumekosea.
Lakini ukweli ni kwamba mtoto amezaliwa katika mji huu.
My power. Speak.
Nani huyu aliyezaliwa nje ya nyumba yangu? Mtakuwa mmekosea.
Forgive.
Maana mtoto lazima azaliwe katika nyumba ya kifalme. Akama tutusamee. Inawezekana nyota ya ufalme imeshama katika shina.
Feeling skeptical of the
Na sisi hatukosei.
Choose.
Kuna mtoto katika mji huu, nasi tumekuja kumlaki na kutekeleza majukumu yetu kama wasoma nyota tunaojua utawala na mwongozo halisi wa dunia. Kwamba dunia bila mfalme, dunia haijatawaliwa.
Of the righteous.
Righteous.
Ni haki. Haki.
If I'm not that king.
Kwa hiyo ina maana mimi sio mfalme tena. Ni wapuuzi. Kuongea hivi kwamba mimi sio mfalme ni kosa kubwa. Unawezaje kumwambia mfalme kuna mfalme kazaliwa? Na wakati mfalme na maamuzi ya kuwa na ana kesi, wala huwezi mshtaki na uko katika mji wake. Herode akakusudia kuwakatilia mbali mamajusi hawa.
Then you have mistaken my mercy for weak.
Yaani nimefanya makosa katika huruma zangu.
Move gift to wipe my ass.
Sina huruma na nyie. Futa watu mbele macho yangu. Katoa amri mamajusi. Kumbe mamajusi babako ni balaa, wanapiga mkono. Wedede. Chaki ngoma hii. Ehe. Picha Yesu haina kuremba hii. Bitu. Baba. Aha. Namna ile. Nam nam. Wewe. Yes. Eh bwana. Come on. Alipigwa huyu anko.
Are you sure you want to do this?
Una uhakika unataka kufanya hivyo? Unataka kupigana na mimi? Utakufa mzee. Kamanda. Bitu. Yes. Eh bwana. Bullshit. Alipigwa balaa. Mwisho wa siku ilibidi tu mzee akubaliane nao.
You should be whipped for your insolence.
Violence is not the answer.
Akaambia fujo sio jibu.
Try me.
15,000
Wakamwahidi kwamba nawalipa pesa, mkimpata mtoto mleteni hapa. Akamba fine,
Now bring me my money.
ila siwezi. Akamba leteni hela zangu. Hawakukubali mamajusi, waliondoka. Sasa kuanzia wakati ule basi Herode akaanza kuwa na wasiwasi mkubwa kwamba sasa atanyang'anywa utawala.
Say there's a rival.
Alikaa na wazee wake wanne.
Then the roots must be.
Na Herode alikuwa ni mchawi kweli kweli, na kuna miungu alikuwa akiiabudu. Basi akasema sasa kuna mawili. Aliwaza sana kwa hekima za kifalme nini afanye kwa ajili ya huyo mtoto mfalme alizaliwa. Maana yake hii inaonyesha kwamba anahamishwa, yani ufalme wake unahamishwa.
Before the king
E bwana, hii ni episodi ya kwanza, ndio kwanza tunajiandaa. Karibu sasa katika mashine hii, katika episodi nyingine tena. Ninayo episodi ya pili ya picha smart kabisa hii, waita Jesus is King, yani Yesu ni mfalme.
is a promise remained.
Je, ni mfalme wa nini? Tutakwenda kufahamu zaidi huko ndani, lakini hii ni episodi ya kwanza. Episodi ya pili inakuja. Kumbuka ni kampuni kubwa ya usambazaji wa movie Tanzania, movie za ndani, movie za nje, movie za Afrika. Ni Umoja Movies Distributions Company Limited, kwa udhamini wa wadau, lakini pia kwa mkono mkubwa wa wawekezaji katika pande zote za dunia. Asante, twenzetu ndani zaidi. Yedede.
And when the weight of the world tried to bring him to his knees, he stood. No compromise.
Darkness could not break him.